Watazamaji, wakulima wa majani chai kutoka upande zote katika kaunti ya Kericho wanatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu vuta nikuvute kati yao na kampuni ya KTDA.
Na viongozi mbalimbali wanatarajiwa kufika katika mkutano huo. Martin Kosgei tayari ashafika, hapa ndio taarifa yake.
Naam, asante sana studio. Tayari tushafika katika uwanja wa Sosiot hapa ambapo wakulima wa majani chai wanatarajiwa kufika hapa leo ili kufanya mkutano wao huku ambayo inatarajiwa kuongozwa na viongozi kutoka maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa ambao tayari wanatarajiwa kufika maeneo haya. Kumbuka wakulima wote kutoka kaunti ya Kericho hii leo watafika hapo wakiongea, wakiendelea kutoa lawama zao kwa ile kampuni ya KTDA wakidai kwamba wanalipwa malipo duni. Na moja kwa moja tuzungumze na baadhi ya wakulima ambao tayari washafika. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie saa mkutano ya leo sasa inalenga nani?
Kwa majina kamili naitwa Samson Kiprono To, naishi Cheptenye. Mi ni mkaaji wa Cheptenye, lakini I'm supplying tea to Tegat Tea Factory. Leo tuko hapa kulalamikia KTDA, mbona wanatunyanyasa kwa kutulipia bonus duni, ilhali market price huko world market bei ya chai iko juu sana. So leo tunataka wakulima wote wakuje na KTDA watuambie ni kwa nini.
Kwa majina naitwa Hilary Terer, natoka upande wa Toror. Saa tuko hapa kwa minajili ya unyanyasaji ya wakulima wa chai. Ama kweli tumejionea na tumeshuhudia kwa mara mingi, tunaona bei ya chai iko na pesa, lakini ikikuja kulipa kwa mkulima tunakuta pesa iko chini.
Naam.
Sasa tuko hapa tunataka KTDA management watuambie ni nini haswa kitu wanafanya ili kuhakikisha kwamba mkulima amepata ile pesa yenye anastahili.
Naam.
Asante sana.
Asante sana. Hao ni baadhi ya wakulima ambao tayari washafika katika uwanja wa Sosiot hapa katika eneo bunge la Belgut, ambao hii siku ya leo ni kwamba wakulima watakongamana hapa na kuweza kuzungumzia swala nzima ambayo imekuwa ikiwakumba wakulima wa majani chai, wakidai kwamba wanalipwa malipo duni, hasa kama maeneo ya Tegat wanalipwa shilingi 14, kumaanisha kwamba mkulima ambaye kwa mwaka aliweza kuvuna majani chai ya zaidi ya kilo 10,000 ndiposa analipwa sasa shilingi 14 kwa kilo, ambao jambo ambalo wakulima wanadai kwamba ni pesa duni kwao sana, na hivyo basi wanataka kampuni ya KTDA kuingilia kati na kuweza kuongezea pesa hizo. Tutakuwa tunakita kambi hapa ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kwa kutokana na mkutano wa leo ambao wakulima wote kutoka kaunti ya Kericho watakuwa wanafika hapa.